Bell notification.
Haya sasa, kwa wewe mwanamke ambaye unataka uzazi wa mpango wa asili, dawa hii hapa, mti huu hapa kama unavyouona, fuatilia kwa makini na vizuri, ujue namna gani utakavyoutumia huu mti bwana.
Subscribe.
Unavyouona huu una kamba zake. Mti huu una kamba, una kamba. Sasa ile kamba ndo inatakiwa uisokote, iwe kamba kama zile wanazoanikiaga nguo, isokote. Ukishaisokota, mwambie mwanaume wako kama unataka usizae mwaka mzima, mwambie mume wako, mmeo au hata sipokuwa mmeo, mtu baki yoyote yule ambaye ataweza kukufanyia. Ukishaisokota, nenda mlangoni, katikati ya mlango, ile kamba ipitishe. Yule atakaye kufunga yeye awe kwa nyuma, wewe uwe mbele, halafu anaipitisha kiunoni, aipitishe aje kuifungia kwa nyuma, nyuma huku, nyuma ya kiuno. Kisha atafunga fundo moja. Ukifunga fundo moja mwaka mzima, ukifunga fundo mbili miaka miwili, yaani kila unapofunga ni miaka. Sasa utakachokifanya, ile kamba inaenda inaenda, mwisho wa siku inachoka au inakauka. Ikishakauka, angalia usiipoteze ile kamba, usiipoteze. Ukishaona kwamba umeichoka kukaa kiunoni, ukishafanya vile tu, una uwezo wa kuitoa hata kiunoni. Ila sasa hakikisha pale unapofunga, unapomaliza kufungwa kwa huku nyuma, usiingie ndani muda huo huo. Wewe inatakiwa utoke umalize hata saa nje, baadaye ndo utarudi ndani. Sijui umenielewa? Baadaye kama nusu saa ndo urudi ndani au saa ndo utarudi ndani. Usiingie ndani ukiwa umemaliza kufanya hivyo. Pia ile kamba ukishachoka kukaa kiunoni, iweke, itafutie kikopo, uiweke kwenye kikopo ile kamba. Utakavyohitaji kufungua kwamba unataka sasa nizae, ile kamba ndio itakayofungua, ndio utakayotumia kufungua. Hiyo ni kiboko sana, hata kama unataka kumfunga mtu asizae, ndo dawa hiyo hiyo tunatumia. Kuna namna yake. Usikose kunifollow, share, subscribe ili tuwe watu wengi jamani, like na kufundisha tiba ambayo ni muhimu, ambayo itakusaidia. Dawa hii hapa ndo utakayotumia kwa uzazi wa mpango, japo ina dawa nyingi sana na bado zitakuja, nitawafundisha, nitawaelekeza. Mimi ndo Dr. Emmanuel.